Jamani, nimetoka gym hapa, nimekutana na mtu kamshusha hapa mteja. Ngoja, ngoja. Hi. Did you just drop him off?
Yeah.
Wow. This is like the best Uber I've seen around. I love it.
What happened?
Yeah. Can I get it right now?
You get a ride?
Yeah. Can I get a ride?
I'm actually going to the doctor.
Oh, to the doctor? Oh, okay. Wait, wait. I've got a question for you. So, like, I wanted to ask you. So, do you consider yourself like a rich person?
No.
No?
No, not at all.
Why? Because if you go to my country and you have this kind of car, people would think you're like a billionaire over there.
Yeah, no, I'm not.
All right, bye.
Bye.
Okay, take care. Bye. Did you bring my car?
I think it's downstairs.
Oh, because he said he was going to bring it. So what's your name again?
Chris.
Chris. Okay. All right. So whose car is this? This car?
It's a white guy.
Huh?
It's a white guy.
Oh, he's a white guy?
Mm-hmm.
He lives same building?
Yes.
Same floor as me?
Yeah.
All right. All right. Huyu hapa jirani yangu huyu. Hii hapa ni parking yangu. Ndio parking yangu napo paki kigari changu hapa, jirani yangu huyu na paki naye hapa. Tuna yani na yeye uwezo wake wa kimaisha ndio kama wa Mange Kimambi, mpaka tunaishi wote hapa. Si ndio hii hapo, hii hapa ndio same year hiyo yani. Nasubiria gari yangu kuniletea. I'm waiting for my car.
He's bringing it around.
Oh, he's bringing it? Okay. Thank you. Thank you.
Oh yes, e bwana, haters siku zote huwa wapo tu, yaani watu ambao wanakuwa wanachukia kile ambacho wanakifanya huwa hawakosi. Kila siku wanahakikisha kwamba wanakushusha kutoka kwenye ile hatua ambayo upo na kurudi kwenye hatua kama 20 ama 30 nyuma, na hapo ndipo wao watafurahi na kucheka wakiona wewe unashindwa kusonga mbele. Hii imekuwa ni kawaida sana kwa hapa Bongo Tanzania kuwepo kwa watu ambao kwa sababu za utimu kuweza kupinga kile ambacho mtu fulani anakifanya, kitu ambacho ni kibaya sana. Tu appreciate tu kwamba huyu mtu anafanya kitu poa sana kuliko watu wengine. Ikilinganishwa ni kijana kutoka familia ya kimaskini sana, lakini pia ni moja ya wanamuziki ambao wanaonesha mafanikio yao, wanaonesha namna gani mziki wao ambao umewalipa. Tusiwalinganishe na watu wengine kutoka nje. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Karibu sana, kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, halafu itakuja alama kengele, kisha bonyeza alama kengele tuweze kwenda sawa mimi na wewe hatua kwa hatua kuhusiana na stori hii ya Diamond Platnumz kushusha gari lake jipya aina ya Escalade, Cadillac Escalade, gari ya mwaka 2020. Tunafahamu hii ni gari ya pili sasa ya aina hii hii ya Cadillac. Ile ingine takriban mwezi mmoja uliopita aliweza kuinunua na akasema imenunuliwa kwa mtoto wa Bakhresa, Omar Bakhresa, na Na hivyo Diamond tena siku hii ya leo ameweza kushusha gari nyingine ya aina hiyo hiyo, lakini hii ni ya mwaka 2020 kidogo ambayo iko updated, kidogo ambayo ni ya kisasa zaidi kuliko ile nyingine. Kwa hivyo ana magari mawili pale kwenye showroom ya kwake, ukitizama utaweza kuona magari haya mawili yamepangana hapa, ni Cadillac Escalade. Tunampongeza sana kwa kile ambacho anakifanya kwa sababu ni hatua moja kubwa sana katika maisha yake ya muziki. Lakini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakikejeli kwa kile ambacho Diamond amekuwa akikifanya. Wakiwa wamekuwa wakiona kama ni kitu ambacho ni kidogo sana ama labda hastahili ama kustahili Diamond kukifanya. I don't know kitu gani ambacho anakifikiria. Leo hii mwanadada ambaye tunamfahamu kama Mange Kimambi, yeye ni maarufu sana mitandaoni na tunafahamu nini ambacho huwa anakifanya kwa mitandao ya kijamii. Mange Kimambi tunafahamu nini ambacho huwa anakifanya kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii ameweza kutupa dongo na kumchana Diamond Platnumz baada ya Diamond kushusha gari aina ya Cadillac Escalade ambayo ni mpya kabisa ya mwaka 2020. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika maneno kama haya yafuatayo. Akasema, guys, magari ya Cadillac ni magari ya kawaida mno hapa Marekani. Yaani hapa Marekani Cadillac ni sawa na VX huko Bongo. Ni magari ambayo hayana status kabisa. Yaani hata mimi dada yenu siwezi kununua hiyo gari ya dai. Hapa nikajitamba, nitachekwa na wajanja wanaozijua hizo gari hapa Marekani. Sio kama nasagia, I want him to do well, ila kama anataka kushindana na Nigeria inabidi apande juu zaidi. Cadillac sio gari ya kuringia kwamba mtu ni tajiri hata kidogo, hata kibongobongo. Cadillac sio gari ya kuonyesha kiburi cha pesa, especially kama ni used, ndo hazina thamani kabisa. Siku akishusha gari ya maana Bongo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukubali na kumsifia, ila kwa hapa bado anatembea level za kawaida mno. Ila kibongobongo ye ni tajiri, ila kwa Nigeria hapo bado sana. Mfano mdogo ni ashushe G-Wagon ya mwaka 2021. Hapo Bongo mimi mwenyewe nitaposti hapa nimpe shikamoo. Yaani hata hana haja ya kufika huko kwa Rolls Royce ya mwaka 2021 kama kina Davido, maana huko ni parefu mno. Ashushe kitu cha Ferrari brand new 2021 wanachokiendesha kina Wizkid na Burna Boy. Yaani hata sisi haters itabidi tukubali tu kuwa dogo ana hela ndefu, ila kwa hizi Cadillac ambazo tunazijambia hapa Marekani na hata mabwana zetu wabeba box wanazo, tunakuwa bado hatumsomi. Huo ni ujumbe wa Mange Kimambi kupitia ukurasa wa Instagram ambapo ameweza kupost akikandia kidogo ama akirusha dongo kuhusiana na Diamond kununua gari hiyo ya Cadillac. Ya anasema wanazijambia tu kule Marekani. I don't know kama yeye anayo ama inakuwaje. Bwana, asante sana. Kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Bonyeza neno subscribe alafu itakuja alama kengele. Twende sawa.